DJ Voko mtu hatari.
Yo, naijua yo Mchinga ya maendeleo ya Mama Salma, mama mama ni mama yetu, mama mama, tunakupenda sana mama, we mpaka uache mwenyewe. Nimesema chimeno wa Mama Samia, nimesema chimeno wa Mama Salma, unammoneleliweka liwekae, namoneleliweka Mama Salma e, unamoneleliweka wana Mchinga
Oktoba 29. Mgeni rasmi, karibu jimbo la Mchinga, karibu sana. Tumejipanga kukusikiliza lile ulilotuletea na baadaye kwenda kulifanyia kazi. Baada ya kusema hivyo, mkutano nimeufungua. Asante.
sema kazi na utu, Oktoba ikifika
Boda boda.
Mumpe Mama Salma madiwani wanaofanana na yeye. Msituchanganyie watu, kazi itakuwa ngumu. Hapa tupeni diwani wa Chama cha Mapinduzi, lakini na kata zingine zote za jimbo hili tupeni madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Mtaongeza kasi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Na la mwisho, kwa umuhimu mkubwa kabisa, Wanamchinga, Mama Samia ametutendea haki wanakusini, wakiwemo Wanamchinga. Nyinyi Wanamchinga, wakulima wa korosho, wakati Mama Samia anaingia madarakani 2021, wakulima wote wa korosho tulikuwa tunatumia pesa zetu mfukoni kununua pembejeo. Leo tunavyoongea, wakulima tunapewa pembejeo bure, wakulima wa korosho.
Mama we nani we nani we nani we nani we nani we nani we.
Kina mama na kina baba, figa moja linapika, mawili yanapika, matatu je? Unainjika chungu kinakaa sawia, unapika matamba yanawiva. Kama alivyosema Nape, tuweke mafiga matatu, maendeleo yatakwenda mbele. Nataka niseme kwa kifupi sana, mimi mwanachama wa CCM, wajibu wangu ni kuendelea kukipigania chama chetu. Tuendelee kupata rais kutoka Chama cha Mapinduzi. Samia Suluhu Hassan anatosha. Kwanza amepokea uongozi ghafla, sio kitu ambacho alijiandaa nacho. Mimi nilijiandaa, Samia hakujiandaa. Lakini huyo aliyepokea ghafla, aliyoyafanya ni makubwa kuliko vile ambavyo tulivyotarajia. Wako watu walikuwa na hofu kwamba mwanamke atashindwa. Mwanamke huyu ametekeleza kuliko vile tulivyotarajia wengi. Kina mama wanaweza wakipewa fursa ya kuonyesha uwezo wao. Kwa kipindi kifupi hiki ametufanyia mambo mengi mazuri na ameomba kuendelea kututumikia. Tumkubalie, tumpe nafasi ya kuendelea kuongoza yetu.
Kazini tunazima zote tunawasha kijani, wakazi wa Milola nadhani.
Ndugu mgeni rasmi, leo nasimama mbele ya kadamnasi kutoa taarifa kwamba tumepata mafanikio ya kutia moyo katika jitihada za kukabiliana na changamoto zilizotukabili. Hali ilivyo leo sivyo ilivyokuwa mwaka 2020, yani 2020, nilipoanza kuwahudumia wananchi wa jimbo la Mchinga.
Tumepata mafanikio yanayoonekana kwa upande wa upatikanaji wa huduma za maji, afya, elimu, miundombinu ya barabara, miundombinu ya simu na mengineyo. Hata hivyo, bado tuna safari ndefu mbele yetu, na ahadi yangu ni kuwa nikipata ridhaa ya miaka mingine mitano tutafanya makubwa zaidi. Hapo vipi? Tumefanikiwa kupata mradi mkubwa wa maji kutoka Ng'apa kama nilivyosema pale mwanzo hadi Mchinga. Mradi huo unanufaisha vijiji vya Mchinga 1, Mchinga 2 na Ruvu kwa sasa. Dhamira ya mradi huo ni kufikisha maji mpaka vijiji vyote vya kata ya Kilolambwani, Mvuleni na kadhalika, yaani vijiji vya Kilolambwani, Dimba, Mnang'ole, Maloo, Mvuleni A, Mvuleni B, Mvuleni Mashariki na Kijiweni. Katika miaka mitano hii tumefanya kazi kubwa ya ujenzi wa barabara. Tumejenga madaraja yakiwemo daraja la Mangoma, yaani katika kijiji cha Mnyangara, ambapo hata waziri mkuu mwenyewe alikuja pale akaona hali halisi ya daraja lile, la Milola, la Uleka, Matimba, pamoja na vivuko vya watembea kwa miguu vya Mchinga na Sinde. Hapa jimboni kwetu tulikuwa ni waathirika wa mvua kubwa na mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga cha Hidaya. Kwa sababu hiyo, miundombinu ya barabara za jimbo la Mchinga iliyojengwa kwa haraka kubwa iliharibika vibaya. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kupitia TARURA imejipanga kurekebisha athari hizo na nafarijika kuwa kazi hiyo tayari imeanza na sote ni mashahidi. Vile vile tutafanikisha ujenzi wa kituo cha afya cha Nangaru ambapo mpango wake umekamilika na utekelezaji utaanza wakati wowote. Tutaendelea kuzikumbusha mamlaka husika juu ya umuhimu wa kupata kituo cha afya katika kata ya Milola kutokana na uwepo wa idadi kubwa ya wakazi katika maeneo haya. Tutajitahidi kuhakikisha kuwa madaktari na wauguzi wanapatikana pamoja na dawa na vifaa tiba vya kutosha katika zahanati na vituo vya jimboni Mchinga. Ndugu mgeni rasmi, wananchi wenzangu na wanamchinga, kwa upande wa elimu tumepata mafanikio makubwa. Shule za msingi 7 zimejengwa katika vijiji vya Ruchemi, Regeza Mwendo, Michee, Kingurungundwa, Rutamba na sasa Runyu na Malolo. Katika miaka mitano ijayo tutaendelea kuongeza juhudi katika kuendeleza miundombinu na kuboresha elimu ya msingi. Kwa upande wa elimu ya sekondari, shule mpya ya sekondari 5 zimejengwa katika vijiji vya Kilolambwani, Kilangala, Kiwawa na Nangaru. Aidha, ujenzi wa shule hizo za msingi na sekondari umeendelea sambamba na ujenzi wa nyumba za walimu. Natambua kazi kubwa iliyopo mbele yetu kwa upande wa nyumba za walimu. Naahidi kuendelea kufuatilia. Mchinga oye! Tunatoa shukrani maalum kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wa busara wa kujenga shule maalum kwa wasichana kwa masomo ya sayansi moja kwa kila mkoa. Tunatoa shukrani kwa heshima kubwa tuliyopata kwa shule hiyo kwa mkoa wa Lindi kujengwa Kilangala katika jimbo la Mchinga. Na niwaambie tu, shule hii ya wasichana ambayo ni maalum inafanya vizuri sana tena sana. Kongole Mama Samia Suluhu Hassan. Katika miaka mitano hii jumla ya vijiji 13 ambavyo havikuwa kabisa na umeme sasa vimeunganishwa na huduma hiyo muhimu ya umeme. Hii maana yake ni kwamba vijiji vyote 47 sasa vya jimbo la Mchinga vina umeme. Tumebakiza na vitongoji 32 tu Kati ya vitongoji 236 ambavyo kazi ya uunganishaji umeme iko mbioni kufanyika. Kwa upande wa mikopo ya halmashauri kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, jumla ya vikundi 36 vimenufaika na kiasi cha fedha jumla ya shilingi milioni 119.9 zimetolewa. Pia tunaishukuru TASAF kwa kuendelea kuchangia maendeleo katika jimbo la Mchinga. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya kaya 5,000 zimenufaika. Katika miaka 5 ijayo tutaendelea kupigania mikopo ya halmashauri kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu iongezeke na kuwafikia vikundi vingi zaidi. Huduma ya simu imeendelea kuboreshwa jimboni kwetu Mchinga. Maeneo mengi yamefikiwa ambapo hapo awali yalikuwa hayana huduma hiyo. Kwa upande wa michezo, tunaendelea kutoa kipaumbele kwa jambo la michezo katika jimbo la Mchinga kwa kushirikiana na mamlaka husika. Lengo ni kutaka kuboresha afya za vijana wetu pamoja na kuwaunganisha na mtandao wa fursa, kwani tunatambua kuwa michezo ni afya, lakini pia michezo ni nini? Ni ajira. Tutafanya shughuli mbalimbali za michezo ikiwemo na kuandaa miundombinu rafiki ya sehemu za michezo pamoja na utoaji wa vifaa kama vile mipira na jezi katika timu za jimbo letu la Mchinga. Matumaini yangu ni kuwa jimbo la Mchinga litoe timu ya kucheza ligi kuu taifa Tanzania.
Oktoba ikifika, kazi na utu. Oktoba ikifika, boda boda. Oktoba ikifika,
Ni hakika Mheshimiwa Salma Kikwete aliamua kuiacha nyumba yake na kuja kuwatumikia na kuwahudumia wanajimbo la Mchinga wakati wote. Katika kipindi cha miaka hii mitano nikiwa na Mheshimiwa Salma Kikwete, nimeona umahiri wake katika kutekeleza jukumu la kuwasemea wanamchinga. Nimeona ubora wake katika kuwatetea wanamchinga, kuwawakilisha wanamchinga na kuwahudumia wanamchinga. Leo wanamchinga mnaweza kuwa mashahidi. Mchinga mwaka 2020 na leo 2025 huko tofauti. Na mimi nataka niwapongeze wanamchinga kwa kitendo chenu cha kumpitisha bila kupingwa. Kwa dhamira hiyo hiyo mlionayo ya kumwacha peke yake, kwa imani hiyo hiyo amewahakikishia hapa kwamba sasa anakwenda kufanya makubwa zaidi. Tunaendelea. Eneo hili la Rutamba tuna miradi ya umwagiliaji iko kati ya hapa na Kinyope, kutumia hili bonde la hapa, na kuna mradi mkubwa wa umwagiliaji pamoja na Kiwalala kwa Mheshimiwa Nape. Miradi hii ni ya fedha nyingi, ni ya gharama kubwa. Itakapokamilika kutekelezwa kwake itawanufaisha wakulima na hasa Wanarutamba, mtaweza kulima wakati wote masika na kiangazi. Tuna mradi mkubwa sana mkoani Lindi ambao utatuletea manufaa makubwa, mradi wa gesi utakaojengwa pale kijini Lindi, na ni wanufaika wakubwa watakuwa Lindi mjini, lakini Mchinga hata huko Ruangwa na Liwale watanufaika na mradi huu unaitwa wa LNG ambao leo umeanzilishwa na yeye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatua iliyofikiwa ni mikataba ya mwisho ili mradi ule uweze kuanza mara moja, na bado ameahidi kupitia ilani hii. Ilani hii imeendelea kusheheni miradi ya maendeleo yanayohitajika kujengwa kwenye maeneo yetu, na nyewe wanamchinga ni wanufaika wakubwa vile vile.
nyuma, twende, nyosha mkono, twende mbele mbele, nyosha mkono,